Terms of creative and digital jobs in the creative economy.
We have. So that you just
Also, you have said something very powerful, that you're not just here because you're jobless. In fact, you are telling us content creation is actually a job. Very many people, whenever I talk about the digital space, they just think it's about social media and all the things that goes on in social media. Most of it, not very useful, negative news, a lot of false information, doctored. But you are validating that the digital space can actually earn a living for people if used properly. Is that what you're saying, right? Hapa tuko na Siaya Community Hub ambaye imejengwa na Daktari Oburu Oginga, na vile vile tuko na nafasi ya ICT hubs sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya. Katika sekta ya ICT kupitia digital hubs tunaweza kupanga ajira ya hawa vijana ili hawa vijana waweze kupata matumaini, waweze kupata ajira, waweze kufanya biashara, wajisimamie na wakuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza vijana, vijana hoye, munisikize vizuri my friends, munisikize vizuri. Kwa ICT muko na nafasi ya kufanya kazi, muko na nafasi ya kupata ajira, muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kuwa content creators, muko na nafasi katika creative economy, muweze ku advance ile talanta yenu kama artists. Mukisikia party leader akizungumzia maneno ya power, ni kwa sababu anatafuta empowerment ya vijana wetu, na ndio sababu amelete sisi hapa asubuhi ya leo. Kwa muda mrefu hakuja kuwa na mpango maalum ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu, the young people of our nation for a very long time have been seen and perceived as part of the problem. Yet, the young people of our nation are the biggest part of the solution for the challenges facing our nation. And that is why we have deliberately undertaken and have measures and plans to ensure that we do not just talk about youth empowerment. We do not just talk about jobs for the young people. We have deliberate, intentional mechanisms of ensuring that the young people of Kenya are employed. For a very long time, let me say this, the young people of our nation have been seen, have been used as political tools, as goons, as bloggers, as supporters for politicians. We want to say the young people of our nation deserve better. And that is why I want to stand here in Bondo and tell the people of Bondo, the young people of Bondo, as I tell the young people of Kenya, this is your opportunity, the young people of Kenya. Do not accept anything less. Mtu asikutumie kufanya fujo ama kupiga kelele ama sijui unamfanyia blogging ama sijui unamfanyia kazi ya mambo ya siasa. Pia na wewe uko na watoto na uko na maisha. Ni kweli ama si kweli? Pia na wewe uko na watoto na uko na maisha. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, muko na nafasi awamu hii. Tuko na mpango wa affordable housing, kujenga masoko, kujenga manyumba, kujenga hostels. Pale kuna nafasi ya vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana, nataka munisikize. Tuko na nafasi kupitia kwa maneno ya export of labor. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana 540,000 ambao wanafanya kazi nje ya Kenya, wanajisimamia, wanapata pesa, wanasimamia familia zao Na wanajiendeleza maisha yao.
Mr. President, I'm very sure that this is one of the ways which will be taking us to Canaan through Singapore. Wananchi wa Bondo hoye! Wananchi wa Bondo power! Power! Yeah.